Ehe, nakwambia chooni huko utoke na kusubiria nje.
Yeah. Basi unaambiwa kule chooni. Da, nikawa najiumauma tu hapa nafanya nini tena, maana nishaharibu hapa. Ishakuwa noma tena. Na ule bro anagonga kabisa, "Oya vipi, mbona unachelewa chooni? Toka basi tuondoke tukamalize kazi yetu." Da, basi nikafungua mlango bwana kinyonge. Natoka pale nimeshikilia tumbo. Ah, vipi kwanza una shida yote, unaumwa? Eh? Ah, nikamwambia hamna bro, tumbo tu linanisumbua kidogo. Ah, usijali utapona tu, haina shida. Takupa dawa, usijali utapona. Ah, yani hapo naenda sebleni lakini sijui yani uko sebleni naenda kufanya kitu gani. Kwa sababu kanambia anataka kunitengeneza kucha, alafu sijajua anataka kutengeneza kucha kwa aina gani, maana mtu wenyewe sio mtengenezaji kucha. Sasa sijajua kweli anataka kutengeneza kucha au vipi. Kwa hiyo nikawa naenda lakini sijui naenda kufanya kitu gani kiukweli, lakini pale nishapagawa kabisa, naona kabisa kuna kuelekea huko sio.
Ndio.
Basi baada ya kufika pale sebleni, anambia mke wangu mafuta ushaleta tayari? Anambia yeye hapa mume wangu nayo. Eh, mume wangu nimeleta. Na asali je, hujasahau? Ah, nimekuja nayo mume wangu hii hapa. Ah, nikamwambia brother, sasa brother mafuta ya nini? Anambia ah, wewe usijali. Nikamwambia lakini si kazi zetu hizi za kutengeneza kucha, si hatumii mafuta na asali, kwani hiyo kazi gani? Nikamwambia ah, sasa huu yani mimi huu ni utofauti wangu mimi. Sasa mimi nataka nitengeneze kwa njia hiyo. Nikaona da, sasa mbona brother imekuwa hivi? Namuona akaenda nje, kulikuwa kuna vipande vya tofali. Yaani vipande vya tofali hizi za nini za hizi za kutengenezea hizi za block hizi. Sasa akawa amevivunja vipande viwili. Akaingia navyo ndani. Akamwambia hivi na kazi navyo hivi. Nikamwambia sasa brother anataka kuniponda na mtofali au vipi? Mbona simuelewi? Basi akanambia toa hiyo shati. Ah, nikamwambia sasa brother mbona nitoe shati? Si unanitengeneza tu kucha mikononi na miguuni. Akanambia ah, wewe toa shati.
Na wewe tayari hapo moyo wako ukasema bwana, bora nitengenezwe kucha kuliko mambo mengine.
Kuliko mambo mengine. Nikaona bora hata niondoke na kucha nitaenda kujibandua mwenyewe huko mbele. Sasa kumbe bro yani yeye namuona sasa yuko serious kabisa. Sasa nikaona hapa nimeisha. Wakati huo anafanya fanya hivi bwana, nikaona mguu pembeni hapa, mguu wa kuku. Nikaona mama yangu we. Yaani hapo ndo mkojo nataka linitoke baba. Yaani mkojo nilikuwa nahisi sina, lakini pale sasa nakuta mkojo unapuita kabisa. Nikaona he, leo nimeanao. Basi ananiambia toa shati. Nikaona blaza nitoe shati tena vipi? Akaniambia toa shati, unanibisha? Ah, nikaona sawa, sio kesi, nikatoa shati. Baada ya kutoa shati akanambia toa na hiyo suruali ya juu. Ah, nikamwambia blaza sasa mimi suruali nikitoa hapa inakuwa so fresh, afu shemeji yupo hapa. Afu inakuwa so vizuri. Mimi naomba tu niache basi niende. Nitakuja siku nyingine. Siku nyingine? Mimi nimekukuta leo hapa nataka nimalize kazi yangu, siku nyingine vipi? Afu mimi nataka niende kazini. Ah, nikamwambia lakini blaza sio vizuri, kwa nini mimi nitoe suruali? Akaniambia toa suruali, mimi nishakwambia, mbona unataka kunibisha? Au nitoe mimi? Ah, nikaona basi haina shida. Nikatoa na suruali, nikabaki na pensi. Baada ya kubaki na pensi akanambia lala hapa kwenye kochi. Ah, nikamwambia blaza kulala kwenye sofa sio kweli. Akaniambia unanibishia? Hamna mkuu, mimi sikubishi. Akanikamata. Akanipiga kwanza mbao, yani wa kunitoa wenge ule. Ah, baada ya kunipiga mbao nikaanguka chini. Baada ya kuanguka chini sasa pale nikaona kabisa hapa leo nimeshakanyaga. Mkewe namwangalia sasa, umeniponza. Mkewe ananiangalia kwa jicho fulani hivi la huruma, ananiambia da, anasikitika yani hana cha kufanya kwa sababu ndo ashakuwa mwanamke tena. Na mumewe tena ndo ashakuwa mjeda na anamjua roho yake. Ah, basi ikabidi tu niwe mpole. Baada ya kunini akaniambia sasa sikiliza. Umeona hivi vipisi vya tofali hivi? Akaniambia hivi mimi kazi yangu nataka uione hapa. Umeona? Sasa hapa nataka wewe na mimi tuifanye shughuli hii. Mke wangu sogea pembeni. Mkewe pale akatoka akaingia chumbani. Baada ya kuingia chumbani yule bro akanichojoa nguo. Baada ya kunichojoa nguo akachukua kamba. Yaani kulikuwa kuna kamba fulani hivi ya nini ya katani. Akafunga vile vipande vya tofali. Baada ya kunifunga vile vipande vya tofali, wewe blaza wewe acha tu ninakwambia. Yaani kiukweli yani nilikuwa noma sana. Akanifunga kwenye nanio, yani kwenye makende. Baada ya kunifunga alafu sasa vile vipande vizito, alafu ananiambia haya sasa chuchumaa, alafu ushike masikio wewe unatembea nayo huku yale matofali yananing'inia kwenye mazingira yani.
Oya bro, yani I say nilishindwa. Mitofali mizito, alafu unajua mazingira hawezi kunyanyua tofali kweli. Tembea basi, wakati huo niko mtupu hapo yani. Tembea. Naambia brother mimi siwezi kwa kweli. Hauwezi. Sasa sikiliza. Kama huwezi kuna option mbili. Ukiachana na hii tunaenda ndani. Nikamwambia brother sasa huko ndani naenda kufanya nini? Akaniambia unaenda kufanya nini uelewi? Mke wangu ashaleta mafuta na kila kitu. Kwa hiyo wewe usijali. Yaani leo tutalala watu wawili. Mke wangu hakuna chumba cha wageni kule atalala, wewe tutalala na mimi. Alafu kesho wewe unaondoka nyumbani. Nikasema brother mimi siwezi kwa kweli.
Na hukumwambia, yaani hukumuuliza kwa sababu wewe unajua kabisa mume wake yule hajui kama wewe unatembea na mke wake. Hukujiuliza kwamba kwa nini anakufanyia hivyo vitu vyote? Hukumuuliza labda kujitetea, kwa nini unanifanyia hivi mzee?
Yaani kusema ukweli mimi pale akili ya kuuliza sikuwa nayo. Kwa sababu kutokana na jinsi alivyokuja mimi nikajua direct huyu jamaa anajua. Umeona? Mpaka akaamua kufanya vile vitu vyote. Nikajua kabisa huyu bwana anajua.
Tayari ashashtuka.
Ehe, kashtuka. Alafu kingine yani kilichoniogopesha nimeona kabisa kuna mguu hapa pembeni wa kuku.
Kuku, hakuna kuhoji hapo.
Umeona? Ehe, sasa jamaa alivyokuja direct vile nikajua tu yani hapa kila kitu kimeharibika. Umeona? Basi mshikaji akanibebesha ile mitofali rafiki yangu naruka nayo, lakini oya bro, niliumwa mimi brother, unaniona hapa niliumwa. Yaani baada ya situation hiyo hapo, huyo unaambiwa alinipiga, akachukua yani ni chumvi ile akaichemsha ile na maji maji, akanimwagia kwenye makalio. Baada ya kunimwagia akachukua mijeledi ananipiga bakora za kwenye makalio na chumvi rafiki yangu. Oya kaka, nilivimba mimi makalio, yani unaambiwa wiki mbili mimi niko hospitali. Alafu yeye ndo kila kitu naambiwa. Kwanza baada ya kunipiga sana pale, kilichoendelea sijui, lakini asubuhi nimeamka niko chumbani kwa yule bro. Umeona? Baada ya kuamka, lakini hali yangu ilikuwa dhaifu sana.
Yaani baada ya kukufanyia adhabu pale, kukupa adhabu ukawa haujijui, hujielewi, kama umezimia.
Sikujielewa kabisa, yani nikazima kabisa. Lakini nimeamka niko chumbani kwa yule nini, kwa yule brother. Lakini asubuhi yani hata kuongea siwezi, nimevimba kila mahali.
Chumbani huko, chumbani kwa ambako ulikuwa unakaa na yule mwanamke mshangazi.
Ehe, ambako nilikuwa nakaa na yule mwanamke.
Kwa hiyo ulivyoamka ulijikuta upo na yule mwanamke au ulimkuta na yule mume wake?
Mwanamke sikumuona. Mwanamke kwa kweli sikumuona.
Mlikuwa wawili.
Lakini mule mimi nahisi tulikuwa wawili, mimi pamoja na yule brother. Kwa sababu yule mwanamke alisema kwamba atalala chumba cha wageni. Alimwambia mumewe kwamba atalala chumba cha wageni. Sasa nimeamka niko chumba cha ule bro. Kiukweli yani nilihisi vitu vingi, yani au brother kafanyaje? Lakini pale nilikuwa sina nguvu yoyote. Nilikuwa siwezi kutembea, nimevimba kwenye makalio mote, mwili mzima nimevimba, yani siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo alichokifanya pale akanichukua akanipeleka hospitali mwenyewe. Baada ya kunipeleka hospitali akanambia, sasa sikiliza ndugu wangu, mimi nadhani nimekufundisha vya kutosha, ushansoma, ila katika maisha umeniona mimi mtu mmoja ambaye nina huruma sana, lakini kuna watu ukikutana nao hawatakufanyia hiki ambacho mimi nimekufanyia. Umeona? Akanambia kuna wengine wangekufanyia zaidi au wangekuondosha kabisa, wangeniua.
Yaani wangekuua.
Umeona?
Lakini yeye kwa kufanyia kiungwana.
Yaani yeye ananiambia kanifanyia mimi kiungwana, lakini mimi sioni kama kanifanyia ungwana. Kwa sababu yani mimi naona kanifanyia dharau kubwa. Kwanza kitendo tu cha kuamka chumbani kwake, yani hapo mimi nilikuwa sijielewi nimeenda vipi kule. Mimi sioni kama kanifanyia ungwana hapo bro. Sioni kama kanifanyia ungwana.
Sasa baada hapo hospitali anakuelekeza.
Baada ya kunipeleka hospitali nilikaa kama wiki hivi, lakini gharama kila kitu yeye ndo alikuwa anastandia, alafu mkewe sikubahatika tena kumuona, yani mkewe yani yeye akawa sikutani naye. Umeona? Maana hata simu yangu wenyewe nikawa sijui hata nimeitupia wapi, sijui nilikuwa nimedondoshia kule kule. Umeona? Kwa hiyo nikawa sina simu. Kwa hiyo mkewe nikawa nashindwa kuwasiliana naye. Na kule saluni sasa nikakuona tena moto, yani siwezi hata kwenda tena, maana nikaona kwamba naweza nikaenda kule alafu kumbe bado wana connection na mkewe au labda alikuwa amepanga ama nifanyie kitu kama hicho yani. Kwa hiyo yani baada ya kukaa pale hospitali, bahati nzuri yule bro kweli alinifanyia hivyo, lakini aliniachia pesa ya nini ya kujitoa pale hospitali ambayo ya matibabu. Baada ya kunini pale nilipomaliza siku zangu za kutibiwa pale, Ikabidi niruhusiwe, na baada ya kuruhusiwa manake nikarudi ghetto ambako nilikuwa naishi mara ya kwanza.
Mm.
Baada ya kurudi ghetto, yani bi mkubwa kwanza alinishangaa, vipi mbona umerudi huko? Alafu wewe si ulisema kwamba unaishi huko na maisha mengine, unaishi ushuani, alafu vipi mbona umebadilika, umekuwa tofauti na muda ule ambao tulikuwa unapendeza.
Mm. Au kurudi kule kwenye nyumba ambayo amekupangia.
Ah, kule sikurudi tena kule, yani kule mimi sikurudi tena.
Mm.
Sikutaka, yani kiufupi vitu vyake yani nikawa nakaa navyo mbali kabisa, yani sikutaka tena nivirejee.
Ukutaka tena vitu vyake. Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikarudi uswahilini. Wanangu walinishangaa, oya mbona mwanangu umerudi huko alafu umebadilika, ni umekuwa tofauti, umezofika, ni shida nini?
Mm, unaumwa.
Ah, ilichukua muda yani mpaka kuwasimulia washikaji, kusema ukweli.
Mm.
Ilichukua muda, ila niliwaambia wanangu matatizo tu. Ndio hivyo mwanangu, dunia hii. Dunia hii bwana, we acha tu, ina mambo mengi.
Mihangaiko.
Lakini baada ya muda mrefu kidogo nikakaa na wanangu, nikamwambia wanangu, mnajua nini? Kuweni makini sana, unajua. Yaani sometimes mishangazi kweli mnaona namna gani vipi na sovu inasaidia kwenye mazingira, lakini oya siku linaweza likakukuta jambo mwanangu. Yaani mshangazi anaweza kusema mimi nakulea wewe, si unajua na kuwa na wewe unaishi ndani kwake, kila kitu yeye anakuzingatia.
Mm.
Alafu kumbe yeye anakuchukulia kama mwanae, si unajua? Alafu dakika za mwisho anaweza akaja boy wake mule, yani basha yake. Alafu mumewe yani namaanisha anaweza akaja mule akasema ah, huyu hapa mimi mtoto wa dada huyo.
Mume wake.
Umeona? Mtoto wa dadangu. Lakini unajua si wanaume sisi tuna uelewa wetu. Umeona?
Mm.
Yaani kutokana na situation jinsi zinavyokuwa, mtu unaweza kukuta anapeleleza huyu kweli anaweza kuwa mtoto wa dada yake huyu. Mbona mimi simuelewi, yani mtoto wa dada yake vipi, yani dada yake gani? Unakuta mtu anafanya upelelezi, dakika za mwisho unakuja kinakukuta kitu kibaya.
Mm.
Umeona? Alafu katika kitu kibaya kinavyokuja kutokea, yani akusapoti chochote, yani anaisha kukuangalia tu mzee. Umeona?
Huyo mwanamke.
Ehe, kwa sababu yeye anaamini style zake.
Kwa hiyo mpaka hapo hujawahi toka umepona pale ukaacha yale maisha, hujawahi kuona dalili zozote yule mwanamke kuja kukutafuta?
Kusema ukweli dalili sijaziona.
Mm.
Sijaziona dalili zozote za yule mwanamke kuniulizia tena wala kunitafuta. Na hata mimi yani kwamba moyo wa kutamani tena kukutana naye yule mwanamke. Ah, yani kikweli sitamani. Yani ninamuona kama shetani kwa sababu inawezekana kwa namna fulani angeweza kunitetea.
Mm.
Labda hata kwa maneno, umeona.
Mm.
Lakini anasupport, anaambiwa kalete mafuta, anaenda chumbani anachukua mafuta, anamletea mmeo. Yaani maanake kwamba japo kweli ni kweli mwanamke anaogopa, lakini mimi naona angeweza hata kujitetea kwamba ah, mume wangu mbona hivyo unafanya hivyo na nini?
Mm.
Umeona? Lakini hakuwaza hivyo kabisa.
Hakufanya hivyo.
Sasa mimi nikaamini kwamba da, ndio hivyo tena, labda staili zake mwenyewe alivyokuwa anahitaji katimiza.
Mm.
Kwa hayo mengine labda yeye hayamuhusu. Umeona? Kwa hiyo naona na yeye sasa alikuwa anawaza kiupande wake atajitetea yeye anavyojua.
Kwamba ujitetee kivyako.
Yaani ndio hivyo bro, ila kiukweli da namshukuru Mungu.
Pole sana.
Ah, asante bwana, lakini ndio hivyo.
Pole sana.
Sasa hivi niko na maisha yangu tu mengine ya kawaida.
Na kazi unaendelea kufanya kazi hiyo hiyo?
Sasa hivi naendelea kufanya kazi hiyo hiyo, lakini sasa hivi kidogo nafanya na ya kutengeneza nywele, dread, kusuka, nafanya hivyo.
Mm. Mm.
Ya, lakini
Tamani tena mishangazi.
I say hiyo kaka, yani kusema ukweli sasa hivi, yani sio mishangazi tu.
Mm.
Yani kutokana na life mwanangu, yani jinsi familia ambavyo inanitegemea na situation ambavyo imetokea, yani ndugu zangu wenyewe wakanambia pambana mwenyewe, usitake maisha ya urahisi kama hivyo mwanangu.
Mm.
Kwa sababu hata nilikaa na bibi mkubwa alinisihi sana kwamba yani kisije kikajirudia kitu kama hiko, mjini kuna vitu vingi, umeona?
Mm. Kweli.
Utatamanishwa na mambo mengi ya kidunia, alafu dakika za mwisho kumbe watu wana mambo mabaya ambao wanataka kufanyia. Mwingine anaweza kaja kama hivyo kama mpenzi akataka awe na wewe, aishi na wewe, alafu dakika za mwisho anasema nakupeleka nyumbani, kumbe ashaongea na watu huko wa kufanya vitu vibaya, anakuja labda wanakuuza viungo, umeona? Kwa hiyo yani mi tuseme tu ni washauri yani vijana wenzangu, da, yani maisha sisemi kwamba labda ni kila mtu inamtokea hivyo, lakini hata kwa hao mmoja mmoja, umeona, inaweza ikatokea, hata kwa mmoja mmoja inaweza ikatokea.
Mm. Ya mteremko. Mm. Nakuwa makini.
Sawa sawa.
Inatakiwa umakini mwingi sana.
Sawa. Asante sana kaka, pia pole. Najua mambo mengi sasa hivi mambo yanaenda vizuri, harakati zinaendelea, lakini wenye kujifunza wamejifunza, wenye kuelimika wameelimika.
Da, asante bro. Ndio. Yeah.
Ehe. Asante sana kwa muda wako pia.
Da, basi asante bro, pia mimi nashukuru.
Poa.